Bado nilikuwa kwa maombi nikiomba aachishwe.
President, mimi huwa nashangaa mbona why you, mbona wewe ndio unapatanga hizi deal nzito nzito tu?
Eh?
What's the secret?
Ah, wewe wacha wewe. I think of course first nashukuru Mungu kwa grace, kwa neema, but pia mi nikifanya kitu mi do my best. Naelewa over the years nimeamini in ku give my best, and that's the same thing with, najua kwa nyumba the Bahatis we have a few brands. We have Diana Bahati, tuko na Majesty, tuko na Heaven. Hao watu wote ni brands na nawafundisha ku do their best. So when you do your best, of course you'll always be approached by the best companies, the best corporates, and of course I believe the Bahatis are the best in selling products in town right now.
Na Ghetto President pia.
Hata wewe unafaa unilipe nikuuzie hii TV yako, Plug TV, si ndio?
Yeah, Plug TV.
Anakuwaga na mambo huyu jamaa eh? Headline mzito mzito. Eh?
Na Ghetto President, ningependa tangu Ezekiel Mutua achishwe kazi, hajaweza kucomment kuhusu hiyo story.
Yes. Yeah.
Ningependa kusikia maoni yako baada ya daktari ameachishwa kazi. Maoni yako ni yapi?
Ameachishwa. Jo, bado nilikuwa kwa maombi nikiomba aachishwe.
It's official.
So ni kama Mungu amejibu mapema. But I think for me si ati ni kitu ya kucelebrate, but I think one of the things na nitasema from my heart, reason mi sijai jibu kuhusu hiyo story, of late Ezekiel ametrend kuhusu Bahati, naelewa, na reason siku comment on it sababu kwanza sikutaka ikae kiki, naelewa. Sababu mi Ezekiel amenikosea from a personal level. Kwa nini nasema hivyo? Si wote ni watoi wake. In a way, this is like a father figure. And then when you have a father figure that kila siku anaamka kukufinyilia chini than kukumake, inatuweka kwa a very compromising situation. We want to respect him as a dad, but on the other side anakuwa ule mtu wa kutu kick down as the enemy. Unaelewa? Naomba mtu uniulize swali lingine kuhusu Ezekiel, but one of the things yenye mi alini hurt on a personal level, nakumbuka hiyo siku Diana specifically alini hold nisimcall juu sikutaka kumpostia, unaelewa? Juu kumpost pia ni kumpea mileage. Ni siku alisema, alijibu Eric Omondi na akasema all these musicians are poor. You see, you cannot be upbringing a child and then you call the child poor. You understand? Najua leo ukiniita poor ni kama ameita umse wa Plug TV poor, wa The Don poor, ameita umse wa TV47 poor. You understand? Na because all of you, you are young people like me, mnajaribu ku make it in life, unaelewa? And the moment unaweza niita poor na useme all of these artists wako poor, I think for me it proved that he was unfit for that office. You understand? Eh? Yeah.
Alafu pia, oh, don't you think alikuwa anajaribu kutoa immorality? Alikuwa anasema kwamba zile muziki zinaachiliwa kumekosa maadili mema, ndio
What is immorality, man? What is immorality? If unasema ni immorality and then you're still allowing the TVs to play Cardi B, the TVs to play Beyonce, the TVs to play, name them all.
alikuwa anasema
You understand? How is it immorality when a group like Ethic imetry kutoka kwa ghetto, ama una understand, ama Boondocks wametry kutoka kwa ghetto, watry kushikanisha their craft, wa make sense, walete kitu inaitwa gengeton, wa earn a living. How is it immorality? You understand? Unajua kuna more to leadership than kuongea. You understand? You see this guy, he became a social media leader rather than a practical leader. You understand? Na wache kuniuliza kuhusu huyo jamaa.
Na Ghetto President, swali tu la mwisho. Wewe mwenyewe, watu nimeuliza watu kadhaa wakasema they would want you to take over the CEO hiyo ofisi. Sijui kama wewe unaonelea unaweza hiyo ofisi kutoka
No. If the president akini appoint, that's good, eh? But me request ningependa yani Even to the government and the CCT, I think, ministry, CS Mucheru, eh? ICT minister. Ningemwambia, do not just appoint because you have a friend that looks like he can fit in. Take one of our own, man. Take one of our own. We have been trying so much to push this industry to, kuna watu wengi wako fit, kuna Bahati, kuna Eric Omondi, kuna Khaligraph Jones, kuna Jua Kali, you understand? Kwanza Jua Kali is one of the guys that has fought for this industry for so long. So, manze wacha kutuwekea hawa wazee jo. Una understand? Eh? Hiyo ndio kitu mimi ningeambia CS Mucheru. Wacha kutuchukulia wasee huko na tuletea hapa. Nimeona ameappoint msee mwingine tu kasee Mkamba, lakini believe me, I'm not a tribal person, eh? But hiyo kitu si usitry ati juu alikuwa Mkamba uweke mwingine. Put someone that can make sense. I am a Kamba, you understand? Na sifight hiyo, you understand, eh? But na hope hata mwenye amekuwa appointed the interim CEO, if you happen to be the one that will take over, man, I don't want to sound bad. I still have the gospel background, but do not bring that bullshit to our craft. Naelewa, eh? Huh?
Nini unapenda?
Ningependa wasaidie maartist waache kukuwa watu wa suti. Mi hata sijaienda studio na suti. Welcome to our level. You understand? We take a lot of time to create it. Tunatoa ngoma, tunatukanwa, tunafanya nini. We go through a lot, by the way, to be where we are. You understand? So we need someone that will encourage us to push the industry, not the person that will kill the industry. You understand?
Na Deputy President, hivi majuzi tumeona wasanii wamepata pesa za PRISK.
Yeah. Yeah.
Wengine wanasema wamepata pesa kidogo 1500, sijui wewe maoni yako ni gani? Je, hizo pesa ambazo ulizipata zilikufurahisha ama zilikuheartbreak?
You see, eh? It's a long discussion that imekuwa ikihappen, eh? But you see all these people in your hizi offices, no one cares about the youth. No one kabisa. You understand? And hata nyinyi as the media, my request, eh? Ningewa request hivi. You see, if we get a young person that can be a true leader of tomorrow, you understand? A person that can fight for our craft, because if as an artist I'm not doing well, believe me, Tony, wewe utakuwa poa. You understand? Because what is your business? Your business is highlighting the industry. So if you have a dead industry, you're not in business. Sijui kama na make sense. If you see someone doing their thing, let's push them. And that's why nyi wote ni witnesses. Kama we Plug TV na BTG, you see, at times kuna saa mnaeka headline, lakini mi sichukulii personal. Kwa nini? Because you see, you need also mna try kuchangamsha industry. You understand? Ukiniambia tufanye interview, sisemi huyu ni ananiandikianga vibaya ama aje, understand? Let's push each other. You understand? Because if we don't push each other, every day the president will always appoint someone that doesn't understand our industry. You understand? Juu tunakaanga ni kama watu wa kuitwa tupigie watu makofi while they're in the main table. Let's push one of you guys to the higher table. You understand? If any one of you wishes to be a leader, tumpush. If, for example, leo BTG ama Tony umesema, I want this position in the government to protect the arts industry. Let's push them. You understand? Without jealous or envy. I think that's how tutajijenga. Sababu, believe you me not, someone mwenye anaenda kuwekwa hapo ni mtu hamjaiona kwa industry bado. Trust me. Well, nani wamekuwa kipiga nduru? Kina Bahati, kina Eric Omondi. You understand? Let's support each other to go there.
Na ile ni swali la mwisho sasa kabisa. Ni hivi majuzi tumekuona ukiwa pale Huruma, ulikuwa umeinvitiwa na wanasiasa fulani wakaongelea kuhusu naibu wa rais William Ruto.
Yeah.
Sasa mashabiki wakashangaa, are you planning to endorse his presidency ama are you planning to campaign for any political leader?
Hey, ndugu yangu, yani umeanza maswali sasa. You see, the deputy president, the only way ndaijibu ni, Me tell you, I as Bahati, I in a major way campaigned for the sitting government. And that's why niko passionate when I say this person is doing the wrong thing. Because I know what I campaigned for. I know the vision of President Uhuru Muigai Kenyatta and his deputy, William Ruto. You understand? So, from that, they are both my friends. You understand? And so, nikiwa kwa hiyo scenario, when the deputy president ako in my home area, I come from the slums, Mathare. He is a friend that I campaigned for to be in power. So naenda tunamwelcome. Hiyo ni home yangu Mathare, you understand? It's not about politics, it's about believing in what a person can do. You understand? He's my friend and I trust in his leadership skills. Yeah, that's the best way I can put it.